Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero Online Viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kutibu maradhi sugu. Dua ya kutibu maradhi sugu, ya kumtibu mgonjwa aliyekatiwa tamaa, tayari yupo kitandani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutaifanya hiyo dua? Kwanza kabisa tunatakiwa tuwe wasafi kimwili na kiroho, na tuamini kwamba Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu. Inshallah, baada ya hapo, wewe tabibu au hostazi unatakiwa uoge, kisha utie udhu, na huyo mgonjwa pia aogeshwe na pia atie udhu. Kisha wote, wewe tabibu au hostazi pamoja na mgonjwa wako mtaelekea kibla. Hata kama mgonjwa hawezi kukaa, ila aelekezwe sura yake kibla. Kichwa kikae mashariki na miguu magharibi, sura ielekee kibla kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, baada ya hapo utafanya istighfara, na yeye pia kama atakuwa na uwezo wa kutamka, na yeye pia afanye istighfara kwa idadi zisizopungua mara 100. Pia mumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya zaidi ya mara 100. Alafu tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latifu kwa idadi ya mara 129. Baada ya hapo, kama una dua yoyote ya utangulizi, basi utaanza nayo. Hata unaweza ukaanza kwa Suratul Fatiha, kisha uendelee na dua nitakayoielekeza. Baada ya kusoma dua yako ya utangulizi au Suratul Fatiha, utaanza tena kusoma Suratul Fatiha kwa idadi ya mara 75, huku mbele yako ukiwa na maji pamoja na mgonjwa wako. Utapulizia hayo maji pamoja na mgonjwa wako, ila itakuwa vizuri hayo maji yawe ni maji ya mvua ya kutega. Inshallah utasoma Suratul Fatiha kwa idadi ya mara 71, kisha utaenda Suratul Baqara aya ya 225 kwa idadi ya mara 71, kisha utaenda Al-Baqara 285 mpaka 286 kwa idadi ya mara 71. Kisha utaenda Suratul Hashri aya ya 21 mpaka ya 24 kwa idadi ya mara 71. Kisha utaenda Suratul Ikhlas nzima utaisoma kwa idadi ya mara 71. Suratul Falaq nzima kwa idadi ya mara 71. Suratul Nas nzima utaisoma kwa idadi ya mara 71. Kisha Suratul Yasin utaisoma kwa idadi ya mara 1. Kisha utaenda Suratul Fussilat utaisoma kwa idadi ya mara 1. Kisha utaenda Suratul Waqia pia utaisoma kwa idadi ya mara 100. Kisha utaenda Suratul Hadid, sura ya chuma, utaisoma kwa idadi ya mara 1. Kisha utaenda Suratul Jinni utaisoma kwa idadi ya mara 1. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi zisizopungua mara 100. Baada ya hapo utatia nia ya dhumuni ya dua yako. Kisha utamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuleta shifaa kwa huyo mgonjwa. Inshallah, ni vipi atatumia hayo maji ya dua? Hayo maji ya dua atatumia kunywa nusu glasi au glasi, kutegemea na uwezo wake anaoweza kuchukua maji. Kama ana uwezo wa kutumia robo glasi, nusu glasi au glasi moja, basi atatumia kwa idadi ya mara 3. Pia baada ya kuogeshwa, ni vizuri aogeshwe asubuhi, mchana na jioni, alafu apakazwe hayo maji ya dua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maji atatumia kwa idadi ya siku 7. Atatumia kwa muda wa siku 7. Ndani ya siku 3-4 mkiona amepata unafuu, basi mtaishia hiyo mara moja. Ila mkiona bado hakupata unafuu, baada ya siku 7 tena msomaji atakuja kulifanya hilo zoezi tena. Atafanya hivyo kwa idadi ya wiki 3 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilikuwa ni uchawi au majini, ugonjwa sugu usioeleweka, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ugonjwa utakuwa ni wenye kupona. Cha ziada tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia tumshukuru. Kumshukuru tunatakiwa tufanye ibada, tuamini kile alichotuamrisha na tujikataze yale aliyotukataza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala atuwafajie kila la kheri insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.